Naam, mtazamaji wetu wa Kipenga, leo Kipenga kimezuru katika kaunti ya Kilifi ambapo tunaye yule ambaye ashakuwa mchezaji na vile vile amekuwa pia mdau kwa soka katika kaunti ya Kilifi. Atatutambulisha kwa majina mwenyewe na kazi ambayo amekuwa akifanyia Kilifi hii katika michezo. Labda kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Jamal Athman Omar maarufu Jamal Rais, ndio mkazi wa Kilifi, na nashukuru kwamba mumefika kuelezea mahali ya mchezo hapa Kilifi County.
Labda ulikuwa nani pale?
Mimi haswa nilianza mpira kwenye Lucky Boys, lakini baada ya injury kidogo ilibidi niache. Lakini kwa passion ya mpira na uongozi niliokuwa nao, nilibahatika kuwa na kipaji cha uongozi. 1985 nikakuwa kwenye division kama msaidizi. 2000 ndo niliacha mpira, lakini katika election ya baada ya ile ya 85 90 hapo nikachaguliwa kama sekretari wa Kilifi County wa KFF. Na wakati nilipochaguliwa kulikuwa na katika Kilifi County nzima kulikuwa na 85 clubs, football clubs. Passion nilikuwa nayo na Mwenyezi Mungu alinipatia kipaji cha uongozi. Within 2 years nikaweza kuwa na over 400 clubs. Nilikuwa na division 1 to 4 in Kaloleni division, division 1 to 2 in Malindi, na katika hii hapa ilaja hii Kilifi nilikuwa na division 1 to 3. Na siwezi kujisifu, lakini wale ambao walinijua walijua kila weekend lazima kila kiwanja kuwe na mechi.
Ilikuwa lazima kuwe na mechi, lakini labda pia uzungumzie, je, hali ya soka wakati huo na wakati huo utofauti uko wapi? Ni the same?
Yasikitisha sana. Hata saa ingine nikiangalia hivi hali ilivyo nataka kulia mimi. Mimi nikiangalia wakati wangu, ikiwa niliweza kuamass 400 clubs na ikawa kila weekend kila mahali kuna mechi, na niliweza kuweka marifari kila mahali. Wakati ule mpira kila mtu alikuwa na passion nao. Sasa saa hii sijui vimetokeaje, lakini hata tuweza kusema mpira umekufa.
Na nadhani kwamba labda uongozi pia umechangia.
Bila shaka. Wajua, bila uongozi mzuri hakuna kitu kitaendelea. Wengi saa hii wanapigania vyeo kwa FKF wakidhani kwamba kuna pesa. Wengi wanapigania wakidhani kwamba wanaweza kuwa ni stepping stone ya kwenda kwa politics. Wengi wanapigania kuona kwamba wakiwa pale watapata opportunities za fulani fulani wafaidike, ambapo hiyo imeenda kinyume, ndio inafanya mpira unazorota.
Na ukizungumzia Kilifi kwa jumla mpaka sasa hivi, kwa sababu ukiangalia viwanja, ukiangalia wachezaji, ukiangalia vilabu vinataabika, ni wapi tumefeli?
Kwa kweli katika Kilifi County tuna only 3 football grounds. Imagine Kilifi County. Kuna kiwanja ambayo iko Vipingo, kuna kiwanja ambayo iko hapa Kilifi karibu na ofisi za DC ambayo inaitwa Karisa Maita, ambayo hiyo ina utata, wanasema ile ni plot ya mtu. Lakini mimi ikiwa babu yangu alicheza hapo, babangu akacheza hapo, mimi nikacheza, watoto wangu wanacheza. Itakuwaje ni plot ya mtu wakati miaka yote hiyo sisi tunajua? Alafu kuna uwanja mwingine ambao uko karibu na prison, si maarufu tunaita uwanja wa Water, kwa sababu kulikuwa na timu ya Water ikicheza hapo. Sasa kule Malindi viwanja ni ya private, si ya serikali. Maarufu mwingine alikuwa mchezaji wa Kenya Mohamed Magogo, alitaka kufence wa Karisa Maita hapa, lakini akaletewa siasa kila aina, akajitoa, bidi ajitoe.
Kajitoa. Na labda vile vile baada ya kuumia na uongozi wako, hakukuwa na zile structures ambazo ulikuwa umeweka, ama vile uliumia tu kwenye mchezo na vile vile uongozi, vitu vikaishia pale?
Havikuisha, maana kuumia kwenye mchezo nilikuja nikaingia kwenye uongozi. Sasa ile experience nilokuwa nao kwenye michezo na kwenye uongozi ilisaidia niongoze tena zaidi. Problem iliyoko sahihi ni kwamba structures niliziweka uzuri sana, na baada ya mimi kuondoka club zilianza kufifia kidogo kidogo, hazikwenda at a go. Kwa sababu ule uongozi wangu nilikuwa flexible na clubs participation fees nilikuwa nazifanya kidogo sana, na referees nilikuwa nao na nilikuwa nikiwaeleza kitu gani tufanye mpira uendelee, kwa sababu bila referee mpira hauendelei. Kwa sababu ikiwa mtakuja kwa uwanja hakuna referee, klabu zitakuwa demoralized. Sasa nikamwambia mareferee, nyinyi kusurvive ni lazima muwe na mimi, na ni lazima wahakikishe vilabu vinacheza mechi zao.
Wengi walisema kwamba baada ya ugatuzi na mambo kugatuliwa, labda vitu vitabadilika, labda kaunti ziweze kuendesha pia vitu vyao na pia michezo, lakini iweje kwamba bado kaunti hata kusupport hizi timu inakuwa balaa?
Hiyo ni kweli kabisa, kama nilivyoelezea mwanzo, wengi wataka kuingia kwenye uongozi kwa sababu manufaa. Ugatuzi ulipokuja, wengi pia kwenye hizi sports wanufaika. Kwa sababu kuna time utaona county inatoa pesa chungu mzima kusema kwamba hii ni ya sports. Sports ile wanashughulikia timu zao za county, sio clubs kama za huku. Na lao wengekuwa hizi counties wana morali ya sports, wange at least kila county wangejenga wenyewe stadium, kwa sababu ploti zote ziko under wao, wao ndio trustees wa hizi plot.
Na ushauri wako sasa kwa washikadau wa soka katika taifa hili na labda katika kaunti hii ya Kilifi ni ipi?
Mimi ningependa hizi mashirika, watu wafanya biashara, kwa sababu uongozi wa mpira unategemea fedha, na bila fedha hauwezi kuendelea uzuri, kila mtu atashinda. Wakati wangu nilikuwa nikishawishi kila kampuni, either unaweka club yako ama una sponsor. Sasa kwa mfano Kilifi Plantation walisponsor timu yao yaitwa Kilifi Plantation. Hapa Kenya Cashew Nut kulikuwa na timu yao wakisponsor. Vipingo Ridge pale hapa Vipingo Plantation walikuwa na timu. Kuna ile Kanamai pale walikuwa na timu pia ikiitwa Kanamai. So wale ambao hawana timu wana sponsor. Kwa mfano hapa Kilifi kulikuwa na Kibaoni Stationers, mwenyewe ni yule Councillor Hamid, former Councillor Hamid. Kuna MSI Enterprises ilikuwa ni hardware, na Kilifi Enterprises ilikuwa ni hardware. Wao walikuwa na employ vijana alafu wanachezea mpira. Wengine wana sponsor kutoa pesa za transport, uniform. Sasa ikiwa tunataka mpira uendelee Kenya yetu, ni kwamba mabiashara, maparastatal mengi hana uwezo ya kuweka timu, lakini wa sponsor. Ikiwa tutafanya mambo kama hayo, biashara zisaidiane na vilabu, mpira utaendelea.
Na unaweza kuwa ajira kwa kweli mpira siku za usoni, unaona?
Hapa Kenya kila nikiangalia, wakati wangu mimi it was possible, nilikuwa na vision kwamba lazima watu watakuwa employed, na ni kweli kuna vijana kadhaa walikuwa wakiwa employed kwa sababu ya mpira. Lakini kila tundapo sahihi, kwa sababu hizo club zenyewe ukiangalia hawana motisha nzuri, wanaenda kucheza mpira kwa sababu ya passion tu ya mpira, si kama zamani. Lakini sisi tulilaaniwa. Laana yenyewe ni kwamba huyu mkoloni alipokuja kule kwao, clubs nyingi zinaenda kulingana na mitaa. Tunaona klabu hii yatoka kwenye city hii, klabu hii kwenye city hii. Huku kwetu tuligawanywa kikabila, kama kabila hili klabu yao ni hii, kabila hili klabu yao ni hii. Lao ingekuwa tupata mfumo ule, mambo ingeenda mzuri sana. Na alipokuja Moi akaondoa mambo kabila, ndio ukafa kabisa mpira.
Mtazamaji, bila shaka huyu amekuwa ni gwiji wa zamani wa soka na pia amekuwa katika uongozi wa soka, Jamal Rais, hapa akiweza kuelezea kwa kina nini ambacho kinasibu soka letu, nini ambacho kinasibu uongozi wa michezo katika sio tu kaunti ya Kilifi lakini nchi nzima. Nikiripotia katika kaunti hii ya Kilifi, Kipenga cha Coco, mimi naitwa Kaka JP Junior, ukiwa na Mdabaso na niite John Paul.
Coco FM, ladha ya Pwani.